Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu viongozi wa Momba kwa ujumla wenu, kuna mambo tulipaswa kuyafanya saizi hapa. Tangaza nani mshindi na watu waruke yena yena. Naomba tusikilizane ili tuweze kuwa na hekima kama wana CCM tulivyo siku zote. Limetokea tatizo kidogo, na tatizo hili kufuatana na muda, na ninaona watu walikuwa kama msitu mchana, lakini saa hizi wote wameweza kukaa, hatutaweza kulitatua leo. Tusikilizane, kwa sababu kila mmoja akioji swali kwa nini sasa, huo kila mmoja ni hakimu hapa, hatutapata majawabu. Ni kweli, ni kweli. CCM oye! Chama chetu huwa tunaishi kwa maelewano na utaratibu na kanuni. Endapo kanuni itakiukwa, endapo taratibu itakiukwa, endapo sheria yoyote itakiukwa, lazima tukae chini turekebishe yaliyokiukwa. Mwenzangu kasema na wewe mwanasheria, bahati mbaya sasa nitazomewa nikikosea sheria mimi mwenyewe. Siko tayari hiyo. Tumepiga kura za mwenyekiti, tumebeba maboksi hapa, tukayaweka hapo chini watu watumbukize, kila kata ikaleta idadi, tukajumlisha, tukaambiana kiwango kiasi chetu tulichofika hapa cha kuweza kupiga kura ambacho ni watu 985 badala ya 1177 ambao wote tungeweza kufika. Na kimsingi tumefika wengi sana, lazima tuwapongeze kwa hiyo. Baada ya kura zenu tumebeba hapa wote, tumesindikizana mpaka na bunduki mle ndani tukapeleka ili tukahesabu. Zimelindwa, hatuwezi kuziacha ovyo ovyo kura zenu, lazima zilindwe. Tumeenda na wagombea wote watano, tumehesabu. Kwa masikitiko tukakuta kura zimezidi. Manake kuna kura ambazo, tusikilizane jamani, alo nani hataki kusikilizana?
Israeli, Israeli, hebu toka nje Israeli hapa. Israeli, na naomba ulinzi pale, mtoni Israeli ndani hapo. Kuna watu wanatoka mbali Israeli bwana.
Hiki ni chama cha wastaarabu sana, tofauti na vyama vingine ambazo wengine tuliwahi kuwepo tulikimbia baada ya kuona hakukaliki. Kwa hiyo sisi mimi naamini ni watu wenye akili sawa sawa, tukijadili kitu tunaelewana, tusiharibu sifa yetu. Kwa hiyo tukakuta kura zimezidi. Waungwana mmetuona tukikimbia tunarudi, tunaingia tunarudi.
Akili zikaanza kuchanganyikiwa na kichwa kinajaa. Sasa kumezidi kura kama 90. Msimamizi na wenzangu na kakangu, nikabidi tukae chini tukaishiwa nguvu kwenye magoti kwamba tunafanyaje sasa. Lakini tumewasiliana na watu mbalimbali, tumewasiliana na viongozi wenzetu wazoefu na wakubwa zetu, tumewasiliana na vyombo mbalimbali, tumewasiliana, tumefikia uamuzi na hakika ni wa busara kabisa. Uchaguzi unabidi urudiwe. Tunasoma uamuzi. CCM oye!
Yuko hapo anapatafuta hapo, mbona paonekane hapo? African Lady umesema
Pata wakati wa kuongea, mtapata wakati wa kuongea, mtapata wakati wa kuongea. Naomba niseme hivi, mimi ni msimamizi wa uchaguzi ambaye natakiwa kutangaza matokeo ya uchaguzi halali,
umefanikiwa.
na ukishakuwa haramu siwezi kutangaza. Sasa nasema kwamba uchaguzi huu wote umefutwa na tarehe ya uchaguzi mwingine itatangazwa,
Karibia nafika, karibia nafika, karibia nafika.
na huo ndio uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi. Asante sana kwa kunisikiliza. CCM oye!
Ngoja hapo.
Naomba
Samahani kidogo hapa. Tunaomba kuuliza jamani. Habari za saizi. Mnaelezea vipi uchaguzi kuahirishwa na kurudiwa tena?
Kimsingi kwamba kwa sababu uchaguzi tunafuata demokrasia ya Tanzania, tunasema kwamba uchaguzi lazima kwamba ufanyike kwa misingi ya katiba, na katiba yenyewe imeeleza kwamba kama kutakuwa na ukiukaji wa sheria ni lazima kwamba uchaguzi huo urudiwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunafurahia kwamba huo uchaguzi urudiwe ili ufanye siku.
Ndio mama mdogo, hapo umeridhika uchaguzi ukurudiwa?
Nimeridhika kutokana na katiba ilivyokaa, kwa sababu hatuwezi kupingana na katiba yetu ilivyokaa. Kama alivyoeleza msimamizi wa uchaguzi, mimi naona yuko sahihi, hataki kwenda kinyume na utaratibu wa katiba ya Chama chetu cha Mapinduzi. Yuko sahihi, pia nampongeza.
Sawa, nashukuru sana. Ndio bwana mkubwa. Unaweza kuzungumziaje uchaguzi tokea mwanzo mpaka sasa tulivyofikia?
Uchaguzi huu nakubaliana kurudia, lakini mimi wasiwasi wangu kwamba kwa nini kura zimekuwa nyingi kuzidi kura tulizokuwa nazo kwa wananchi, zimetokea wapi?
Ndio.
Kwa hilo mimi kama mimi halikunipa raha vizuri. Yaani inanisikitisha sana kwamba tulihesabia na watu tukagawa, zimetoka wapi zilizozidi? Mimi ndo maoni yangu.
Sawa sawa. Tuambia maamuzi aliyoamua, maamuzi aliyotoa yako sahihi kabisa.
Nadhani kwamba mimi kwanza kuna jambo ambalo limenisikitisha kufuatana na hali halisi ya karatasi hizi ambazo zimeongezeka.
Ndio.
Kura 90 ni kura nyingi ambazo kweli hata ukiangalia utadhani kwamba labda kuna jambo ambalo limefanyika katika meza. Na sikubaliani na jambo lililofanyika ili kwamba maamuzi waliochukua ni sawa.
Labda nani unahisi labda anaweza kuwa amefanya mchezo huu mchafu?
Na siwezi nikajua kwa sababu meza ndio ilikuwa inazingatia mambo hayo.
Nashukuru sana. Amekimbia kamera huyo. Habari za saizi sasa. Habari za saizi. Naona kidogo hapa hamna, kuna sitafahamu hapa kuna nini tatizo?
Nadhani tulikuwa tumebaki na sintofahamu kutuuliza kwamba karatasi kwamba kula zimezidi.
Ndio. Ndio.
Tukifuatilia kwamba karatasi tulizokuwa tumegawa ni zile ambazo zimetokana na majina ambayo tulikuwa tumepeleka kwenye meza kuu, na tumepewa zile karatasi tumeenda kupeleka.
Ndio.
Sasa je, zilizokuwa zimezidi zimetoka hewani, zimeingilia wapi? Ikionekana kwamba maboksi yalikuwa hayana karatasi lingine la ziada. Kama makatibu tumebeba karatasi tukiwa zinazolingana na majina kutoka kwenye kata husika, na tumegawa wanachama waliokuwa wamehesabiwa. Sasa wanapotuambia zimezidi, zimetokana na nini? Nadhani ndio maoni yangu, nikiwa nisiwezi kuongeza la ziada kwa sababu siwezi kujua kule ambako walienda kuhesabu.
Wewe fikira zako unafikiria kwamba zimetoka wapi hizo kura?
Kwa kweli siwezi kuwa na jibu maalum kwa kuwa sikuhusika kulibeba lile box. Labda katika namna ya kulibeba ile box ndio labda wanaweza wakaulizwa waliolibeba.
Sawa, nashukuru sana. Hapa kidogo nani anaweza kuzungumzia? Ndio kaka.
Ndio, mimi kwa upande wangu ni kwamba kwa kweli limeniletea wasiwasi. Kwanza sijaelewa ni nini kinaendelea mpaka wakati huu. Maana wakati wa ugawaji wa kura, kwanza tumehesabiwa wapiga kura wote walio halali, wajumbe halali wa mkutano mkuu. Lakini upigaji kura ulikuwa mzuri kwa maana ya kwamba kila katibu alipokea karatasi za upiga kura kulingana na wapiga kura wake waliotoka kata husika. Na katibu anatoka na mezani anafikisha kwa wapiga kura, wanagawiwa kulingana na namba walivyohesabika na meza kuu ya uchaguzi. Lakini kilichonishangaza sana ni kwamba kura zimezidi zafika 90. Zimetoka wapi? Zinatushangaza kwamba tupate tunapo kwamba tunasubiria kwamba tutangaziwe mshindi. Wanatuambia kwamba hatutatangaza mshindi maana tumepata sitofahamu, kura zimezidi. Tunajiuliza, makatibu walikuwa nazo mfukoni au ni nani? Maana meza iligawa kumdirect katibu, anapewa kura 20 kulingana na wanachama wapiga kura eneo husika kata. Anaenda pale anawakabidhi watu 20, wanapiga kura, wanarejesha mezani kama ilivyo kawaida ya uchaguzi. Lakini kimeshangaza sana kwamba wanasema zimezidi na zimetoka wapi? Wanasema leo uchaguzi unaahirishwa, itapangwa siku nyingine. Kwa kweli mimi binafsi na baadhi ya wenzangu niona ambao tumekaa naye nao karibu, limetushangaza. Na mpaka sasa kwenye akili zetu hakuna kilichojengeka kizuri kwamba ni nini kizuri ambacho labda kina maana mbele yetu. Wengi wamekaanza kutamka pale hatutakuja, wengine wakasema hatutarudia tena kuja, maana ukweli watu wameshindwa kuelewa.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, hii chama cha CCM ni chama komavu na chama ambacho kinafuata sheria kwa mujibu wa sheria. Na msimamizi na yuko sahihi kwa sababu wameona hawezi kutangaza matokeo ambayo hayako sahihi. Sasa sijui wewe kwa nini uanze kumlaumu msimamizi wa uchaguzi.
Ni kweli siwezi kulaumu direct kwanza msimamizi, hasa sasa niseme meza. Tuna sitofahamu ya kutokuelewa hasa kwamba karatasi zimepigwa muhuri mezani, wanazo wao zimetoka mezani. Kutoka mezani anakabidhiwa katibu moja kwa moja mpaka kwa mpiga kura husika. Mpiga kura anapiga kura, anaongoza yeye mwenyewe mpaka kwenye boksi. Lakini sasa hatuwezi kumlaumu yeye, maana wenye kuhesabu kura walikuwa wengi na wagombea walikuwa wengi, lakini mpaka sasa hata hatujajua wagombea wao wameelewa vipi. Sisi ni kama wanachama wapiga kura halali, wajumbe, tuko pembeni, hatujui wagombea mpaka sasa nao wamefikiria nini juu ya hili jambo, wamepangana nini, maana walikuwa peke yao huko. Lakini sisi kama wapiga kura ndio limetuletea sitofahamu kwamba je, ni msimamizi? Je, ni wagombea walikuwa na kura mfukoni? Zimetoka wapi? Manake usimamizi ulikuwa mbovu. Tunajiuliza, maanake usimamizi ulikuwa mbovu. Mgombea labda mmoja alikuwa na kura akazimwaga pale, basi tutulaumu usimamizi.
Lakini mpaka sasa wameahirisha uchaguzi, ni kwamba siku nyingine itapangwa. Tutaendelea kusubiri bila kuwa na mwenyekiti wa wilaya, tukiendelea kusubiri mzee wetu anaendelea kuongoza chama kwa wakati huu. Lakini mengi zaidi siwezi kuyasema, maana hayako wazi.
Labda hujajitambulisha mwanzo, unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Zawadi Mbindi, ni mjumbe wa mkutano wa wilaya, mkutano mkuu wa wilaya.
Nashukuru sana kaka, nashukuru sana. Hapa kidogo na mjumbe mwingine hapa.
Asante sana.
Naweza kuanza kujitambulisha afu pia utuambie kisa fahamu, utupe mwarobaini wake. Labda unafikiri kwa nini imetokea hili?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Sylvester Martin Wila. Mimi ni mfanyabiashara, naishi Tunduma katika wilaya ya Momba. Mimi binafsi kabisa naweza kumshukuru sana msimamizi. Mimi kwa binafsi yangu napenda kumshukuru sana msimamizi wa uchaguzi kwa sababu ameonyesha fair play kwa kuamua, kwa sababu kura 90 ni kura nyingi sana. Kwa hiyo ameona walau atende haki kwa wagombea wote, kwa sababu tunachagua mgombea ambaye ni mwenyekiti wa wilaya anayeweza kuhakikisha wilaya nzima na kuweka usawa wa kanda zote mbili, kanda ya juu na ya chini. Lakini mimi ninachopenda kusema, meza imeyumba sana. Yaani nikimaanisha uongozi wa CCM wa wilaya. Kwa sababu mimi kama mfanyabiashara tulikuwa tumepewa mwaliko kwamba tuje tushuhudie kitu gani ambacho chama kinafanya, uchaguzi ambao baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wametoa michango yao. Lakini tulishangaa tulipofika kwenye ukumbi kulikuwa na ubabe sana, mpaka katibu wa CCM wa wilaya akaamua kututoa sisi wafanyabiashara kwamba tutasikilizia matokeo nje. Sasa tukaanza kujiuliza kwamba kulikuwa na haja gani sisi wafanyabiashara kutualika wakati sisi ndio tulio hata uchaguzi unaoona huu sisi idadi kubwa tumechangia wajumbe wafike hapa. Lakini baadaye tukashangaa ukumbini tunatolewa. Sasa tukawa tunajiuliza tunatolewa kama sisi tulikuwa tuhitajiki kuja kuona huu uchaguzi, kulikuwa na haja gani ya kutupa mwaliko? Kwa hiyo mimi moja kwa moja napenda nilaumu meza kwamba meza imeyumba, bali inaonekana ilikuwa ina mgombea wake mfukoni.
Umefika.
Kwa meza ilikuwa na mgombea wake mfukoni na ilikuwa inapigania huyo ashinde, ndio maana wakamtafutia hizo kura 90 aweze kushinda.
Nakusikia, ongea. Nini?
Kwa mimi ombi langu au pendekezo, nilikuwa nafikiria kwamba kama tutafanya uchaguzi mwingine wa wilaya, ninaomba mkoa ufikirie viongozi wote wa CCM wa wilaya kwenye huo uchaguzi wasishiriki, watuletee viongozi kutoka mbali.
Ngoja nikutumie namba yake umpigie.
Nadhani hawa wanaweza kaweka uwiano moja kwa moja na uchaguzi unaweza kaisha salama. Lakini kama tutarudia tena kusema viongozi wa CCM hao waliofanya hujuma leo washiriki tena kwenye huo uchaguzi, uchaguzi utavurugika sana, kwa sababu toka asubuhi tulipofika tulikuwa tunaona kabisa kwamba meza imenunuliwa. Meza ni wakali, meza wanaonekana wana mgombea wao mfukoni. Kwa hiyo mimi kama mwana CCM na kama kada wa Chama cha Mapinduzi, ninaomba sana mkoa uangalie utakapofikiri kuitisha uchaguzi mwingine, viongozi wote wa CCM wa wilaya waende wakasimamia wilaya nyingine. Hapa tubaki na viongozi wageni ambao wanaweza katenda haki, kwa sababu ilikuwa inaonekana kabisa wanamgombea wao mfukoni ambao tayari wanampigania kifua ashinde.
Alafu vile vile napenda kusema ukweli kwamba lazima nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu wametenda haki, manake nadhani walifanya kazi yao kwa uaminifu sana, manake labda wao wangelegea, nadhani hilo goli lao la mkono waliokuwa wamelipanga kufunga lingeweza kupita. Manake vyombo vya ulinzi na usalama wamefanya kazi kubwa ambao mazingira yale yote nadhani walikuwa wameyaona, na ndio maana haya makosa yote yameweza kuonekana mpaka mwisho uchaguzi umeahirishwa. Kwa hiyo navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kweli wamefanya kazi ambayo ni nzuri mno, na nazidi tena kuvipongeza kwa sababu kazi waliofanya ni kubwa mno, maana wao kama wangelegea nadhani tungepata kiongozi ambaye hafai.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV habari.